What's up my people? And this is Dar es Salaam, I'm GB Puzzle. Ni kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli ama unaweza ukaita Magufuli Bus Terminal.
BMG pamoja daima.
Wow. Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam is by. Whoa, what's up my nigga? What's up my people? What's up my people? And this is Dar es Salaam, I'm GB Puzzle. Yeah, we are here to show you uzuri wa Tanzania from here Dar es Salaam, Dar es Salaam, Tanzania. Baada ya kufika Dar es Salaam, moja kati ya kitu ambacho nilikuwa natamani kujua ili nikujuze wewe ambaye unaifuatilia BMGTV kupitia Uzuri wa Tanzania ni kujua chimbuko la jina hili la Dar es Salaam. Katika pita pita zangu na kuongea na wenyeji, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii, nikafahamu kwamba hapo zamani Dar es Salaam ilikuwa ikiitwa Mzizima. Hii ilimaanisha kwamba ni mji wenye neema. Na naambiwa ya kwamba mji huu hapo zamani ulikuwepo tangu miaka ya 1857. Kwa maana ya Dar es Salaam ndipo ambapo watu walianza kuitambua Dar es Salaam rasmi. Hata hivyo, hii haimaanishi kwamba Dar es Salaam haikuwepo. Ilikuwepo, lakini kwa jina la Mzizima. Na Mzizima yenyewe kwa kipindi hicho cha mwaka 1857 tunaelezwa kwamba ilikuwepo tangu miaka 1000 iliyopita. Hii Mzizima ilikuwa na asili ya watu wa kabila la Balawa ambao walijichanganya na Wazaramu na wakatengeneza Waswahili hawa ambao tunawaona hivi sasa. Lakini pia nimebaini ya kwamba mji wa Dar es Salaam ulianza kukua na mabadiliko yake kuonekana baada ya ujio wa masultani, lakini pia Wajerumani pamoja na Waingereza. Na historia inatueleza kwamba mwaka 1866 Sultani Saidi Majidi aliweza kutua Dar es Salaam na akaupa jina ambalo lilijulikana kama Dar es Salaam kutoka jina la zamani la Mzizima. Jina hili la Dar es Salaam lilikuwa na maana ya Kiarabu ikimaanisha kwamba ni mbingu ya amani. Lakini baada ya kifo cha Sultani Majidi mwaka 1870, Dar es Salaam au Mzizima ya zamani ilianguka kimaendeleo na baadaye tena ikainuka kufuatia ujio wa Wajerumani. Wajerumani walipofika, wao walianzisha kampuni ambayo ilijulikana kama German East Africa Company. Hii ilikuwa ni kampuni ambayo ilianzisha biashara mbalimbali mwaka 1887 na ikauondoa kabisa utawala wa Waarabu. Lakini pia Wajerumani walijenga mamlaka kwa ajili ya kusimamia mambo mbalimbali katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na wakaanzisha biashara kwa ajili ya maendeleo ya njia ya reli ya kati. Kampuni hiyo ya Kijerumani iliweza kukua kwa haraka kutokana na utawala pamoja na biashara za Wajerumani, na mwaka 1891 Dar es Salaam ikawa mji mkuu wa German East Africa, au unaweza ukasema ni mji mkuu wa Wajerumani Afrika Mashariki. Mzizima ya zamani ama Dar es Salaam ya sasa kama ambavyo tunaiona ni mji mkubwa katika Afrika, lakini pia ni mji mkubwa zaidi kwa Tanzania kwa sababu ndio mji wa kwanza kibiashara. Unapatikana pembezoni mwa bahari ya Hindi. Ni mji mashuhuri na ni mji muhimu kibiashara katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kutokea hapa nyumbani Tanzania, ukiwa na shughuli mbalimbali za kibiashara.
Japo kwa ufupi ni kuache na hiyo historia, kama unayo nyingine zaidi basi unaweza ukatuongezea nyama ili iwe ni manufaa yetu sote. Mimi naitwa GB Pazo. Hii unayoitazama ni Uzuri wa Tanzania. Tunaimulika Tanzania, tuipaishe katika viwango vingine tofauti na ambavyo watu wengi wamekuwa wakiifikiria Tanzania. Dar es Salaam ni moja kati ya majiji ambayo ni majiji makubwa ya kibiashara nchini Tanzania, likiwa ni jiji la kwanza kiuchumi Dar es Salaam, na kufuatiwa na majiji mengine ikiwemo Mwanza. Jiji hili lina pilika pilika nyingi sana. Mimi naitwa GB Pazo na hii ni BMGTV. Yes, tunaionyesha Tanzania ulimwenguni, namna ambavyo Tanzania ni nzuri, tofauti pengine na ambavyo tumekuwa tukisikia simulizi kutoka kwa baadhi ya watu wengine.